Kisirani kanisani. Petro akaambiwa usijaribu kukataa. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Sema my father, my father. Sema Mungu wangu, nataka kibali na wewe. Nataka kukubalika na wewe. Haleluya. Kumbuka matendo yangu mema. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Na yale mabaya unamwambia kusamehe. Haleluya. Because human is to error. Mwanadamu hujipata kwa mako. Unamwambia Mungu, Mungu naomba unisamehe. Jina la Bwana na lisifiwe sana. Amen. So basi mstari wa 21 inasema Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye ninayemtafuta. Mumekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika wa mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiza au kusikiliza maneno kwako. Hawa ni wanaume hao wanamwambia. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja na wao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. This could not happen without the good deeds of Cornelius. Bwana Yesu asifiwe. Ati haya haingewezekana. Ingekuwa haingewezekana, ingekuwa ni jambo gumu sana ati Petro ataondoka na aende. Hallelujah. Amen. Petro hangekubali. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini wakati Mungu amemnenea, baada ya kuona matendo yake Kornelio, inawezekana. Na ukiendelea na kusoma hiyo maandiko ni marefu, sitaki kusoma yote, lakini unagundua kuna mambo ambao ni ya muhimu sana. Mstari wa 31 inasema, akasema Kornelio, kuomba kwako kumesikizwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Huyu ni Kornelio anajaribu kuelezea vile malaika alimwambia. Akasema nikaambiwa basi tuma watu kwenda Yafa. Anaendelea hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 34 Petro, neno linasema Petro akafubua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Bwana asifiwe sana. Petro akasema, kama kweli hiyo mambo umeniambia ilitoka kwa Mungu, sasa mimi ninatambua. Hallelujah. Let me tell you brethren, God is not a respecter of any person. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe sana. God is not a respecter of persons. He is not. Usifikirie Mungu anafanyia watu mambo kwa ubaguzi. Chochote umeona akifanya kwa mwingine, anaweza fanya kwako. Sema amen. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Mimi nataka utiwe moyo. Ili neno ni la kututia moyo tujue kwamba chochote unaweza hitaji, chochote unaweza tamani, Mungu anaweza kukifanya kwako. Umewahi kuangalia, especially in some stages in life, huh? Ukaangalia ukaona watu wako mbele sana, huh? Mkiwa shule, huh? Unaona watoto wana viatu 3, 4, 5. Sasa hiyo unanunua kiatu ambao ni kubwa kuliko wewe ili ufae miaka mingi, huh? Without the knowledge of msasi kujua vile iko kubwa ndio itaisha haraka, kwa sababu unafuta chi. Are you understanding me?
Unaona, kwani sisi Mungu alitusahau? Kwani sisi Mungu hatupendi kama wengine? Nataka tujue ya kwamba Mungu hana mapendeleo. Sema amen. Sema Mungu hana mapendeleo. Hata mimi ananipenda. Haleluya. Mungu hana mapendeleo. Kile Mungu anangojea kwako ni kuona ukifanya kitu ambacho itafika kwake. Haleluya. God is waiting for somebody who can do something that will get to him. Amen. Ombi langu siku ya leo, naomba Mungu atufungue macho. Amen. Uambie Mungu, Mungu nipe ufunuo. Nataka ufunuo wa kile kitu ambacho naweza fanya nipate kibali kama Kornelio. Huyu Kornelio alisababisha wale watu wote walikuwa na wao. Wakati Petro alianza kuongea pale, akawanenea, walijazwa wote na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mpaka wale Wayahudi walienda na Petro wakashangaa, wakasema haya, hata hawa wanajazwa. In fact, hiyo maandiko hapo chini mstari wa 44 inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Watu ambao sio wa wokovu already, wakati Petro alikuwa anaongea, Roho Mtakatifu akawashukia. Amen. Praise the name of the Lord. Hebu sikia response. Na wale waliotahiriwa, sasa hawa ni Wayahudi. Listen. Na wale waliotahiriwa walioamini, Wayahudi waliamini ni wao tu wanaamini. So sikia vile wanasema, wakashangaa. Amen. Mimi naomba Mungu akufanyie mambo mpaka watu washangae. Haleluya. Mimi naomba Mungu wako, yule Mungu umetumikia, yule Mungu ambao una uhusiano nawe, akufanyie mambo ya kushangaza watu. And it is very possible with you. Sema Mungu, hiyo ndio nataka. Mimi nataka watu washangae na Mungu wangu. You know, nilifika mahali wakati wa corona nikajua ya kwamba God is not moved by numbers. Okay? Kwa sababu Mungu aliendelea kuponya. Okay? Mungu anaguzwa na wale watu wamejitolea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Numbers are good. Lakini ujue kanisa sio kama siasa, okay? Numbers is a must in a democracy, in politics. But in the church, kwa kanisa, God is not moved by multitudes, okay? Mungu anaguswa na wale watu ambao wamejiamulia yeye. Amen. Watu ambao wamejitoa kwake. Amen. Watu ambao wanasema mimi nimeamua kumfuata Yesu. Haleluya. Nimeamua kumtumikia Mungu. Haleluya. That is what touches God. Amen. So wale watu wote walikuwa pale, neno linasema wakajazwa na Roho Mtakatifu mpaka Wayahudi wakashangaa, na watu wote waliokuja pamoja na Petro, hata wale walimsindikisha Petro, wote wameshangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia vile wanasema. Okay? Wanashangaa na nini? Kwa sababu mataifa na wao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Wanashangaa kwa sababu they could not expect this. Haleluya. Mambo zote wewe hufanya mzuri za kufikia Mungu zinasababisha Mungu afanye vitu ambavyo watu hawezi kutarajia kwako.
I pray that God will surprise people. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu wako akashangaza watu. Amen. Akawashangaza. Sema amen. Naomba Mungu akashangaza watu. Wakuone tu waseme, we could not expect this, but it has happened. Eh? Kile ambao hawatarajii na kifanyike kwako katika jina la Yesu. Kile walifikiria huwezi ukapata na upate katika jina la Yesu. Nyosha tu mkono wako mmoja. Sema Mungu atafanya mambo zile watu hawatarajii. I declare to you today, may God do what men do not expect. Mungu afanye vitu ambavyo wanadamu hawatarajii. Mungu aweze kukutembelea kwa njia watu hawatarajii. Mungu akupatie vitu ambavyo itashangaza watu. Nasikia upako wa kusema God has started a journey with you and he will do things that no man could expect. I have seen this God. Mimi nimewahi kuona huyu Mungu akishangaza watu na maisha yangu. I know that God can do the same. May God of great things, may God who surprises people surprise you. Natangaza juma hili tunaingia, it will be a week of surprises in the mighty name of Jesus. Ikuwe ni wiki ya masurprises. May God surprise people katika jina la Yesu. Wiki hii ninaomba huyu Mungu ambaye alishangaza Wayahudi wakasema mpaka watu wa kimataifa, mpaka watu hawafai kumwagiwa Roho Mtakatifu wamemwagiwa, huyo Mungu awashangaze wiki hii in the mighty name of Jesus. Shall we stand on our feet? Mimi naomba tu tusimame. Uinue tu mikono yako. You receive that grace of surprises. Hallelujah. Haya, Bwana Yesu asifiwe. I see surprises coming to you this week. Naomba M-Pesa ya mtu ikilia ta ta ta, not once, not twice. Hallelujah. Natangaza madeni yalipwe this week. Natangaza uwe surprised even by people that you don't know. Hallelujah. May you receive blessings from people even you don't know. Amen. Naomba milango ifunguke, milango ya surprises. May you get a surprise job in the name of Jesus Christ. May God surprise you with a new job in the mighty name of Jesus. May God surprise you in your business in the mighty name of Jesus. May God surprise you with new customers in the mighty name of Jesus Christ. May people wonder with the doings of the Lord in your life. Rikaramashakatarabazaka. Rebashendaramakoriyabazeka. Yes. Nyosha tu mikono yako, mwambie Mungu, I want those surprises. Nataka hizo surprises in the mighty name of Jesus. Likaramasikarababolia. Rebashandarababozikatarababolia. Yes, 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 yes. God is visiting somebody today. In the name of Jesus. You are blessed because you came. I believe God is doing a new thing in your life. I believe God will surprise somebody here. Kuna mtu wiki yake haikuwa wiki ya kawaida. In this house, inua mkono mmoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nataka kubariki hawa wapendwa ambao wamevumilia hii baridi hata ya siku ya leo na wakaja katika nyumba yako. Wengine Baba walitoka mbali ili kuja kupokea neema ya madhabahu haya. Asante Mungu kwa sababu ya wema wako na baraka zako juu ya maisha yetu. Tunakutukuza, tunakupenda Bwana, tunasema unastahili. Asante Mungu kwa maana vile tuko hapa, umesema utafanya mambo ambayo itashangaza watu, Itashangaza maadui zetu, itashangaza marafiki zetu. Mungu, naomba ukafungua malango na madirisha ya mbinguni ili upate kubariki watu wako. Pokea utukufu wote na heshima, Baba wetu, in the mighty name of Jesus. We worship you, we thank you, we glorify your mighty name. Baba, nanena uponyaji kwa yeyote ambaye ni mgonjwa. I speak to every situation, kila hali ambayo Mungu imeletwa na ugonjwa, nainenea katika jina la Yesu. Nanenea hiyo magonjwa ya kuumwa na kichwa, hiyo kichwa kikubaliana na neno la Mungu, by his stripes, kwa mijeledi aliyopigwa ulipona, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Pokea sifa, utukufu na shukrani zote. Tunakuita Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Twakulilia kwa sababu unastahili. Tunakupenda sana siku ya leo Mungu. Receive all the praises and all the glory. In Jesus' mighty name. Amen. Pokea baraka za Bwana. May the favor of God go before you. May you have an extraordinary week. A week of surprises. I see somebody giving a testimony this week of what God will do. Mimi naachilia baraka kutoka ndani ya roho yangu na wabariki katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ukapata hiyo ushuhuda, usinyamaze. Hallelujah. Sema kile Bwana ame. You will remember this Sunday. Amen. Kuna mtu atasikia aseme, oh, nilikosaje hiyo ibada? Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mtu atasikia aseme, how did I miss that service? Oh my goodness. Hallelujah. Ingia kwa mfuko wako, nataka tupeane sadaka zetu. Sadaka zetu na pia zaka zetu. If you have got your tithe, unaweza kuinua juu, inua pia sadaka yako juu tupate kuibariki katika jina la Yesu. Najua tutabarikiwa. Our God is good. I thank you because you are the people that God intended to receive that word. Amen. Whoever did not come, it was not meant for them. So I know wenye ushuhuda wako hapa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ushuhuda unakuja kwa mtu aliye hapa. Na wale wako online, if you have connected with us online, may you receive the same grace that is upon this pulpit. The same grace upon this altar. May you receive it in Jesus' name. That God will surprise you this week. Inua sadaka yako tuibariki. Baba, nasema asanti kwa matoleo ya watu wako. Naomba Mungu ukabariki matoleo yetu, ukabariki zaka na sadaka zetu. Neno lako linasema walipokuwa wanaenda kupanda walikuwa wanalia, lakini wakati walikuwa wanarudi vikapu vyao vilijaa na walikuwa wanacheka. Natangaza upako wa vikapu vilivyojaa juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, utukufu na shukrani zote, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu unatenda mema na wewe Mungu unajidhihirisha maishani mwetu. Naomba Baba ukatubariki tukienda hata manyumbani, utubariki kwa mambo yote, utuonekanie kwa kila njia. Mungu usimame na kila mmoja wetu wiki hii yote. Asante kwa kutusikia katika jina la Yesu, amen. Amen. Just drop your offering here. Leta sadaka yako, na kama uko na tithe yako wekelea hapo, ubarikiwe sana. Your life will never be the same again. God is good. God is faithful. Mungu ni mwema sana, anatupenda, anatujali. Don't forget, whatever you do will give you a return.
It is good when you give and give and give seriously. Remember there is a return for that. Kumbuka kuna mema ambayo yanakuja kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tukae chini dakika moja, just 1 minute or rather few minutes or few minutes. Saa ingine tunasema dakika moja inakuwa dakika 5. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, Jumapili ya Julai. Jumapili ya ngapi? Ya tatu. Huh? Is it the third one? Na ina baridi. Lakini nashukuru Bwana sana kwa wale ambao tumekuja, na labda umekuja leo, wewe ni mgeni wetu. Maybe it is your first time kuja hii kanisa. Tunashukuru Bwana kwa sababu yako sana. Na labda uko hapo unaweza nyosha mkono juu, alafu tutakupatia nafasi ya kutusalamia, na najua Mungu atatenda mambo mema. Just in case you are there, wewe ni mgeni, mara yako ya kwanza, thank you, asante kwa hiyo mkono. God bless you. Kunaye mwingine? Oh, kuna mwingine hapo. Wapatie mic watusalamie. Nataka mjue hii ni Deliverance Church Southern Bypass, na juzi Mungu alipatia neno la identity, tunaita the Karen Gate, the Karen Gate, kwa sababu hapa ndio Karen inaanzia, na we want to make a serious impact kwa watu wa Karen. We are going to get there. Najua Mungu atatubariki. Tusalamieni, tuambie tu majina yenu, tutashukuru Bwana.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Majina naitwa Edward. Kutoka leo nitakuwa na nyinyi. Asanteni.
Karibu sana.
God is good
All the time.
and all the time.
God is good.
Majina yangu naitwa Alex Titus Munyao kutoka pande za Machakos County, Ukambani.
Amen. Karibu sana, barikiwa sana.
Asante.
Amen. Niko na kijana pia, my friend. Nataka atusalamie, tutakuwa naye hapa kwa muda. Kuja David. Huyu kijana ni mhuduma pale Mabasani. Nataka atuletee salamu za Mabasani. Yeye anatumika kanisani na baba yake pale Mombasa, kanisa yetu moja ya Deliverance Church, na amekuja hapa shughuli ya kimasomo, na tuka connect. So nataka tusalamie, alafu tutaendelea kushirikiana katika hali ya huduma. Karibu sana David.
Praise God, Church. Praise God, good. My name is David Mwaura. I'm from Mombasa, Deliverance Church, Migadini, and Joseph Mwaura Maina. I'm blessed to be here. Nasoma hapa Air Travels and Related Studies Center. Hey, baridi hapa we. Hii baridi hapa, unajua Mombasa tumezoea joto. Hadi hapa. Barikiwe.
Pole sana na baridi ya hapa, lakini tunaomba tu Mungu tu atakupatia neema, lakini pia hapa tunafanga manguo nyingi. Unafaa nguo tatu. Karna ile inaonekana unakuwa na zingine tatu ndani. But we thank God for that. Hii ni msimu wa baridi. By the way, this July has been a different one. It's a long time wakati tulikuwa na July kama hii. In fact, nimekuta nikitafuta nguo zangu sijavaa several years. Natafuta ile sweta yangu ilienda wapi?
Kwa sababu nilikuwa nimesahau. But we thank God for that. David ni wa huyu ni wa praise and worship na pia mambo ya mitambo na muli mkishikana yeye mtasaidiana sana. So asanteni sana kwa kuja siku ya leo. Sisi kuna wengi walikaa nyumbani, we don't know where they are. Hii ni Sunday, kwani hii ni Sunday ya gani? Ni gani wanaendanga, wanasemanga wameenda Gishagi? Ni ya pili au ni ya tatu? Labda Sunday hawakuenda. Normally mi husikia kuna Sunday moja watu wa Nairobi wanaendanga Reserve. I don't know, but we thank God that you came. Huh? Wewe ambao ulikuja ujue kwamba you are really appreciated na baraka za Mungu. Wageni wetu, thank you so much. Na msiende, tunapomalizia mtakuja hapa kwa hii meza, kuna mtu ambaye atawashughulikia hapo, na pia kuwapatia makaribisho rasmi kwa nyumba hili. Hii place, this is a good place. Here we enjoy plenty of oxygen. Ya free, mzuri, very good atmosphere by the grace of God. Let me, acha tu kwa sababu ya our time niwaletee hizi matangazo kidogo tu, just allow me seme kwani Pastor hachoki ana mambo mengi mengi tu. Wacha tufanye haraka. Tunajulishwa kuna familia moja, ha? Wanatujulisha kifo ya James Kariuki Ngugi. Wanasema alivamiwa na wakora pale Dagoretti karibu na ile vichijio hapo karibu na Kwadhiani. Na wanasema leo wana ibada hapo, ambao wanatukaribisha, na wanasema watafurahia mkienda. Kuna familia ingine ya Ruth Wamohu Momera na kamati ya Ndalisi pia wanasema wanatukaribisha kwa hiyo ibada, ambao kifo chake kilitokea pale tarehe 11 Julai akiwa pale Kenyatta Hospital. Jamii na marafiki wanakutana kwake nyumbani kuomba na kupanga mazishi. Mwili utatolewa Jumatano tarehe 21 Julai huu mwaka, chumba cha kuhifadhi maiti Mona Lisa, na maombi yatakuwa PCEA Mutuini, baadaye apumzishwe kaburini Lang'ata. Tutakuwa na ibada leo hii tarehe 17 Julai saa 8 katika uwanja wa PCEA Mutuini. Mungu awabariki mkija kutufariji. Mtangazo nzuri, kuna free medical camp, the management. I hope hamushiki. Eh? Ajua sasa sio watu wa huko.